Joto la kisiasa likizidi nchini, wito umetolewa kwa kanisa sasa kuchukua hatua za kuwaleta pamoja viongozi kutoka pande zote za kisiasa na pia kuwashirikisha vijana katika uwajibikaji na maadili ili wasitumike kama wahuni. Hili limepewa kipaumbele katika kongamano linaloshirikisha zaidi ya maaskofu 100 kutoka Afrika katika chuo kikuu cha Kikatoliki CUEA hii leo. Macharia Mbugua na mengi kwenye taarifa iliyotiwa sauti na Ruga Ibaru.
The charge d'affaires.
Akizungumza wakati wa kufungua rasmi kongamano hilo, waziri wa mashauri ya kigeni na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amewaonya vijana dhidi ya kutumika katika vurugu haswa za kisiasa.
Let us change. Let us build our nations. Let us bring peace. But let us avoid bloodshed.
Waziri Mudavadi aidha alitoa wito kwa kanisa kuwa mstari wa mbele kuleta uwiano baina ya makundi yote ya kisiasa hapa nchini, ikizingatiwa hali ya wasiwasi inayotokana na vurugu ambazo zimekuwa zikishuhudiwa kufuatia joto la kisiasa linaloshuhudiwa nchini.
To the warring and conflicting parties, get them to sit under one roof, on the same table, and stop the violence.
Kanisa aidha linapendekeza kujumuisha dini zote ili kutafuta suluhu la kudumu.
We all have a common humanity. There is dignity in which we must bring on board even people who may not have that say of voice at our level. And that conversation, we want always to be the ones who facilitate and keep it running.
Kongamano hilo linalolenga kuhamasisha vijana lilianza siku ya Jumapili na litaendelea juma hili lote.